Wakati ikaonekana kabisa ni mchezo ambao unamhitaji Chama kama ambavyo umekuwa ukimwelezea, yeye anafikiria kwa haraka zaidi kwenye akili yake kuliko anavyoreact mwili wake, na maamuzi yake mengi huwa ni sahihi.
Yeah, it's a calmness kwa haraka zaidi.
Na bila shaka Benchikha naye anaweza akawa ameona na sisi tumeona anahitajika katika mchezo ujao.
Yeah, kitu ambacho pengine Benchikha atakuwa anakiangalia, obvious, ujue ukishafika lazima utataka mtazamo wako kutoka kwa wale uliowakuta, right? Wakina Kade na Matola, kwa sababu wenyewe wanawajua zaidi hawa wachezaji kuliko wewe Benchikha. Kwa hiyo utataka maoni yao kwamba hawa wachezaji wakoje, staili zao. Of course wapo ambao pengine Benchikha atakuwa anawafahamu, lakini asilimia kubwa wachezaji pengine inawezekana wafahamu. Kwa lazima aulize sifa zao hawa ziko vipi. Akishaanza kuambiwa sifa zao zilivyo, ndio hapo sasa yeye atapoenda na lile darasa lake la coexistence. Yani coexistence ni kwamba wachezaji wawili wanaweza wakacheza kwa pamoja na kuwa wafanisi, yani wanaendana kabisa. Kwa inawezekana sasa hivi muda sasa hivi ambao amekaa kidogo, angalau yani utakuwa umempa picha kuhusu sifa za wachezaji. Maanake yeye mwenyewe atakuwa anaangalia, je, hawa wawili wanaweza wakacheza kwa pamoja bila kudistabu muundo wetu wa ulinzi, yani Chama na Saido wanaweza wakacheza kwa pamoja kwenye timu bila kupunguza uimara wetu kwenye kulinda pale ambapo hatuna mpira. Nafikiri hilo ndio itakuwa fumbo lingine inabidi alifumbue, kwa sababu kiukweli kabisa mimi naamini sasa hivi Ahmed, umfuate Chama au Saido umwambie bwana, wewe uko comfortable kucheza winga wa kushoto, hakuna atakayekwambia ndio. Wale wote wawili wana operate vizuri wakiwa wanacheza kwa namba 10. Kwa hiyo inabidi kocha uwe na decision to make.
Maamuzi magumu yabidi yafanyike.
You have to, kwa sababu mi binafsi ninachoona muda mwingine watu wanaweza wakampigia kelele Chama na Saido, mpira ukipotea track back. Unajua kila mchezaji ana sifa yake, ndio maana tunasema hii profiling players. Mchezaji lazima umprofile vizuri sifa zake, attribute zake, nini anachoweza kukifanya, nini hawezi kukifanya. Na mara nyingi tulivyo tunaopenda mpira tunatumiaga muda mwingi sana kufocus kwa kile nini mchezaji hawezi kufanya, badala pia kuangalia zaidi nini anachoweza kukifanya alafu nikiboreshe. Siku zote tunasema kocha mzuri ni yule ambaye ana mask the weakness of his players na kupromote his strength ili kupata ubora wake. Fukia yale madhaifu yake, alafu yale mazuri yake ama ile nguvu yake ndio yaoneshe zaidi kwa faida ya timu. Kwa kama utamuexpose mtu kwenye ile weakness yake, watu hawataanza tena kufikiria nini anachoweza kukifanya, wataanza kufikiria nini ambacho hakiwezi kukifanya. Kwa kwangu mimi nitataka kuona nini Benchikha atafanya kwa wale wachezaji wawili Chama na Saido. Yeye anajua zaidi Ahmed. Inawezekana kuna namna sasa hivi kwenye training session ameshatafuta huo mwarobaini wa jinsi gani wa kuwatumia wale wawili kwenye timu moja, wote waanze, na afu muda huo huo timu ina balance nzuri kwenye kuzuia, kwa sababu kama akiwa upande mmoja wapo akiwa upande wa kulia, vipi kuhusu Kapombe, naye anamsaidia? Kama mmoja wapo akiwa upande wa kushoto, vipi kuhusu Zimbwe, naye anamsaidia? Kwa sababu switch of play moja tu inaweza kumfanya fullback yoyote wa pembeni apate 2v1, kama ilivyokuwa mechi na ASEC, kwa sababu Saido alianza pembeni kushoto, Kibu alianza kulia, na pale walicheza viungo watatu wa katikati, Mzamiru, Chemaloni pamoja na Ngoma.
Ndio.
Lakini Simba wakati hawana mpira unamwona Saido yuko nyuma ya Baleke. Kwa ASEC walikuwa akiswitch tu mpira upande wao wa kulia ambao ni kushoto kwa Simba, Zimbwe anajikuta 2v1 kwa sababu Saido hayupo. Kwa ni hicho hicho kitatokea. Vipi kuhusu Chama Saido, nani ambaye yuko comfortable kucheza kushoto? Hawa wote wawili ni pure number 10 na wote wanakuwa hatari zaidi wakicheza nyuma ya mshambuliaji. Na bila mpira itabidi mmoja wapo, kama kweli itabidi kwamba Benchikha anaambia nyinyi wote inabidi mcheze, inabidi amwambie mmoja wapo, sikiliza, na kujua we ni mzuri kwenda vile mbele, mpira huu ukipotea nahitaji uwe hapa. Yani ku track back hatutaki kuanza ku negotiate, inabidi ufanye. Now yes, unless uniambie kocha, sikiliza, hii haipo kwenye game yangu ku track back.
Swala lazima hilo.
Kwa kama utashindwa hivyo, manake who else ambayo yuko nje ambaye itabidi nimtumie kwenye nafasi. Kwa hiyo inabidi wale wawili Chama na Saido waseme sasa, ili mimi pia nicheze, mpira ukipotea I have to track back.